Yaani kama umenifollow au hii sio mara yako ya kwanza kuniona mtandaoni na bado una struggle na maisha. Simaanishi kwamba lazima uwe tajiri, lakini unajiona kabisa kwenye maisha yako bado unatumia nguvu sana. Haunitendei haki, please unfollow me au ni block, kwa sababu sasa what's the point ya mimi kuwa kila siku nakuja naongea mpaka mishipa inanisimama, mtoto wa watu utafikiria nimetumwa sijui na nani, alafu hufanyi kazi ninayokuambia. Unaona mwenzio alivyoandika hapa? Mwenzio akasema aliandika kitu kwenye Lionsgate Portal, kapata matokeo hadi hajaamini. Na inawezekana wewe ambao unateseka na maisha uliona hiyo video, na kwa sababu ego yako ni kubwa, na kwa sababu hujajiruhusu kufanya research kwenye mambo, na kwa sababu hujaruhusu ubongo wako ufanye vitu vikubwa, ukaipuuzia hiyo video. Alafu baadaye ukiona watu hivyo mnataka kuja kubully watu na kuhumble watu. Anyways, me I'm just saying, kama mimi nimeanza kuongea sana mtandaoni toka jamani, toka sijui 2021. Anyways, sikiliza, kama ni mtu mpya, hii ni tangazo sasa. Kama ni mtu mpya ambaye umeanza kuniona sasa hivi na huelewi ni namna gani unaweza ukatoka kwenye hayo mambo ninayosema, ni namna gani unaweza ukajisaidia kupata mafanikio. Again, mimi ninayofundisha sio kwamba nitakwambia ukilala leo kesho utaamka ni tajiri. Hapana, nitoeni kwenye hicho kifungo. Mimi ninachokisema, natoa mafunzo ambayo yatakusaidia wewe kufunguka kiakili, na ukishafunguka hapa umefunguka kila sehemu. Kwa kama una struggle na pesa, ina maana ukifungua vifungo vya pesa kwenye ubongo, kuna different ways utapata pesa. Kama ubongo wako umekariri kwamba pesa lazima uipate kwenye kufanya kazi, nitakufundisha jinsi gani unaweza kutoka kwenye hivyo vifungo ukapata pesa kwa njia tofauti tofauti, sio kwenye hizo limitation ulizoziweka. Kama unateseka na magonjwa, ninakufundisha jinsi gani unaweza kujiponya mwenyewe, kwa sababu mwili wa binadamu una uwezo wa kujiponya mwenyewe. Kama unateseka na mapenzi, ninaweza kukufundisha, ninakufundisha ni namna gani ya kutambua hata makorokoro yako wewe mwenyewe yanayokufanya ushindwe kuexperience hayo mapenzi unayotaka kwa watu. Ninafundisha namna gani wewe mwenyewe unaweza kujisaidia. Sasa usije ukaingia kwenye madarasa yangu ukasema Muna alisema anafundisha watu kufanikiwa. Ukaingia kwenye madarasa yangu ya wiki 2 au wiki 3 au wiki 1, alafu baada ya wiki unaona hujafanikiwa, unataka uanze kunibully mimi kusema yale madarasa yule dada hamna kitu, mimi sijaona nikifanikiwa. Mimi nakupa elimu, jinsi ya kuitumia hiyo elimu is up to you. Kuna watu mimi nimeanza kuwafundisha toka 2022 mpaka leo, inawezekana hawajabadilisha maisha yao kwa sababu hawakutaka kufanyia kazi vile walivyojifunza. Kwa kama uko tayari kufanyia kazi, hii sio kwa kila mtu. Uko tayari kile ambacho nitakwambia darasani ukakiapply kwenye maisha yako, karibu darasani. Leo natangaza madarasa yetu yanarudi rasmi tarehe 3 mwezi wa 11. Ni kama tuna wiki 3 hapa kufikia madarasa yetu. Na kwenye madarasa yetu sisi tuna madarasa karibia 4. Kuna madarasa ya watu ambao ni beginner kabisa, ambao ndo mnaanza kuniona au hamuelewi mfanyeje fanyeje. Hilo ni darasa ambalo litakusaidia sana kwenye swala la ubongo hapa hapa, jinsi gani ya kupata utulivu wa nafsi. Hapa pia tunafundisha meditation. Hilo ni darasa refu, lina wiki 3. Darasa letu la pili ni darasa la wanawake. Again, hili ni katika darasa ambalo mimi binafsi huwa nasikitika sana nikikutana na mwanamke mpaka leo ananiangalia mimi na bado anateseka na maisha. I'm like, na mbona naongea sana? Mbona hamnisikilizi? Mbona hamnipi attention? Ukinisikiliza tu kidogo ukanipa nafasi na ukafanya kazi ninachokuambia, I'm telling you you'll never be the same. Hiyo ni darasa la wanawake. Darasa la tatu ni la wajawazito na watu ambao wanataka kuwa mama. Hii pia ni katika moja ya madarasa ambayo ni very powerful. Jamani, kama wewe unataka kuwa mama au ni mama au umewahi kutoa mimba au umewahi kuharibikiwa mimba na anyways, hilo ni darasa ambalo sitaki kulisema sana mpaka ufike darasani utaelewa. Darasa la 4 ni darasa la chakras. Utajifunza mambo ya chakras. Hii sasa sio kwa mtu ambaye ni beginners, ndio maana nasema mwanzo uwe umeanza darasa la beginner. Alafu darasa la 5 ni darasa la astrology. Najua watu wengi sasa hivi wameanza kupata utambuzi juu ya elimu ya astrology, nyota, kujitambua ni nani, mambo ya patterns zako ni nini, kujijua wewe ni nini, vitu vyote kuhusu nyota. Hilo ni darasa la 5. Kwa madarasa yote yanarudi tarehe 3 mwezi huu wa 11. Ada ya madarasa yetu ni shilingi 53,000. Na ninawaambia hivi kwa sababu kila baada ya muda fulani huwa ada ya madarasa yetu yanabadilika, kwa sababu huwa pia tunabadilisha mfumo wa mafunzo yetu. Kwa kama uko tayari, again, kama uko tayari kubadilisha maisha yako kutokana na wewe mwenyewe, karibu darasani.
Jinsi ya kujiunga, unalipia shilingi 53,000 kwenye namba nayokuwekea hapo, alafu mwambie mimi nataka kuingia darasa la kwanza au darasa la pili au darasa la tano. Nimekuelezea hapo madarasa, atakuunga kwenye mfumo wetu, na masomo yetu yote yanajifunza kupitia Telegram. Ina maana ukijiunga mara moja una access ya hayo masomo for a lifetime. Hata ukipoteza simu una access. Utawafundisha watoto wako, utawafundisha ndugu zako kupitia hayo maarifa ambayo tumekupa mara moja. Kwa hiyo jamani, karibu sana. Kwa kama unahitaji utasave hii video, utamtumia mtu ambaye unajua atahitaji kuona hii video. Mwisho wa kupokea wanafunzi ni tarehe 2 Novemba. Hivi nimesema ni Novemba, Oktoba yetu. Tunaanza masomo tarehe 3 Novemba, Mungu wangu. Sije kama nimesema Oktoba. Tarehe 3 Novemba mwezi wa 11. Mwisho wa kupokea wanafunzi ni tarehe 2 mwezi wa 11. Save hii video jamani. Mimi sitaki kumwacha mtu nyuma, lakini at the same time it's all up to you. Kubadilisha maisha yako, it's all up to you. I'll see you in the class. Goodbye.